Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Karibu katika kipindi hiki ili tuweze kusikia neno lile ambalo Mungu amekusudia kusema nasi siku hii ya leo. Uko nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus, na kusihi uwe nami tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ujumbe wetu wa leo unatoka katika maandiko matakatifu ya Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 ambao unasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakati Yesu anasema hayo, hakuwa anamaanisha kwamba wale watu anataka watue mizigo ya vikapu au viroba ambavyo amevibeba, bali alichokuwa anamaanisha Yesu ni kwamba alikuwa anataka watue mizigo ambayo iko ndani ya mioyo yao. Na hata wewe leo kuna mambo ambayo ni kama mzigo kwako, na mzigo ambao umekuelemea hauko kichwani wala hauko mgongoni, bali tatizo linalokusumbua ndilo mzigo ambao tunaozungumzia, ambao uko katika ufahamu wako. Yesu alipokuwa akisema kwamba tupumzishe, alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anataka kutupumzisha katika fahamu zetu, yale ambayo tumeyabeba, ambayo yamekuwa mzigo katika fikra zetu au katika maisha yetu. Na ukitaka kujua tatizo au maumivu ambayo uko nayo hayako sehemu nyingine yoyote, yako kwenye ufahamu wako, mtazame mtu ambaye amelala usingizi ule wa fofofo, hata kama ni mgonjwa au ana maumivu yoyote, katika kile kipindi ambacho yuko na usingizi wa fofofo huwa hasikii maumivu ya wayo yoyote. Na hata mtu anapokuwa ana matatizo yanayomfanya kuwa na fikra nzito au zinazomuumiza katika moyo wake, anapokuwa katika usingizi, yale maumivu ya moyo yanakuwa hayapo, yale masumbuko yanakuwa hayapo. Kwa hiyo kumbe shida yetu kubwa ambayo wanadamu ambayo tuko nayo ni kubeba matatizo katika fahamu zetu, ambayo hayo ndio yamekuwa mizigo mikubwa, na watu wengine wamekuwa mpaka wanafikia kipindi wanapata magonjwa ya moyo na matatizo mengine ya aina mbalimbali. Mfano mwingine ni mtu ambaye amekuwa ana jeraha. Maana unaweza ukasema kwamba mtumishi anazungumzia hiyo kwa sababu hayo ni mawazo. Je, mtu aliyeumia? Sawa. Sasa nikupe mfano huo wa mtu ambaye ana jeraha. Madaktari wanapotaka kulishona huwa wanapiga sindano ya ganzi. Wakishapiga sindano ya ganzi, wanachofanya ni kufifisha au kufisha maumivu yasiende katika mfumo wa fahamu. Na wakati huo wanaweza wakafanya chochote na kile kidonda na yule mtu asisikie maumivu. Kwa hiyo maumivu tunayoyapata hayako sehemu nyingine, hayako kwenye mguu wala mkono wala sehemu nyingine wayo yoyote, bali katika fahamu zetu. Kwa hiyo nimekupa hiyo mifano. Kwa hiyo nimekupa hiyo mifano ili kukuelekeza kuwa hatua ya kwanza ya wewe kufunguliwa katika matatizo ambayo yanayasonga maisha yako ni kumruhusu Mungu aingilie katikati katika ufahamu wako. Watu wengi wanakuwa wamepigwa na adui shetani katika fahamu zao, na ndio maana unaona ndoa nyingi zimeyumba, elimu za watoto zimeyumba, kazi zimeyumba, biashara zimeyumba, mipango imeyumba. Watu wamekuwa na shida nyingi. Alikolenga adui au ambako analenga adui huwa analenga katika ufahamu. Kwa hiyo ufahamu hilo na hayo matatizo, unapokuwa unafikiria juu ya ndoa yako au juu ya watoto wako, elimu, au juu ya kazi au juu ya biashara au juu ya mipango yako ambayo haiendi vizuri, unapokuwa unayafikiria hayo yanakuwa kama ndo mzigo kwako. Watu wengi wamekuwa hawafahamu kwamba Mungu anaweza akaingilia kati kwa nguvu yake kuivunja nguvu ya shetani isiendelee kupiga fahamu za watu na kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu anapoingilia kati, ina maana nguvu ya adui haiwezi kukaa tena kwenye fahamu na kuharibu maisha ya mwanadamu, bali Mungu anampa wepesi yule mwanadamu kuweza kukaa vizuri na kuweza kuishi maisha ya amani na kila kitu kinaweza kikawa shwari. Kwa hiyo sio swala la kufikiri sana wala sio swala la kuchukua juhudi za kawaida za kibinadamu.
Peke yake, bali ni swala la kumruhusu Mungu aingilie kati kupitia nguvu yake ili aweze kuweka wepesi kwanza katika ufahamu wako. Akishaweka wepesi katika ufahamu wako, akishaubeba ule mzigo kutoka katika ufahamu wako, hapo ndipo utaona na utatuzi mwingine wote wowote ule ambao Mungu anautaka utatokea katika maisha yako. Kwa hiyo yeye Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kuyabeba hayo matatizo yako kutoka katika ufahamu wako. Ukimwachia Mungu ukaacha kuifikiria baada ya kuwa umemuomba Mungu, ukaacha kuifikiria kwa muda na ukaamini kwamba Mungu yeye amekusikia na analichukua hilo tatizo na kulitatua, au anauchukua mzigo wako na kuubeba, basi utaona baada ya muda mfupi Mungu mwenyewe atakupa wepesi, aidha katika ufahamu wako mwenyewe atakupa suluhisho ambayo utaliona ni jepesi sana mpaka utajishangaa, hivyo kwa nini saa zote sikupata mawazo kama haya au sikuweza kuchukua hatua kama hii? Au anaweza akaleta watu ambao wakakusaidia kutatua lile tatizo pasipo wewe mwenyewe kuhusika. Au anaweza akaruhusu chochote kile ambacho anakijua yeye Mungu, ili mradi tu kuondoa kile ambacho kimekuwa mzigo kwako. Kwa hiyo yeye Mungu ndivyo hivyo anavyofanya, na anaufahamu mwana wa Mungu kwamba anayekubebea matatizo sio mtumishi wa Mungu, bali ni Mungu mwenyewe. Ila mtumishi wa Mungu ametumwa mbele zako ili kukuongoza uweze kufahamu nini unatakiwa ufanye, ni jinsi gani unatakiwa uamini au uenende mbele za Mungu, ili yeye Mungu aweze kutenda kile ambacho wewe unatamani akutendee katikati ya maisha yako. Kama nilivyosema hapo awali kwamba watu wengi wanang'ang'ania matatizo au wanang'ang'ania hiyo mizigo, hawamruhusu Mungu aingilie kati, lakini watu hawajui ni kwa jinsi gani wanang'ang'ania, na wala hawajui kama wanang'ang'ania hiyo matatizo, wala hawajui kama hawamruhusu Mungu. Katika akili, katika vinywa vyao wanasema kwamba wanamruhusu Mungu aingilie kati, lakini katika akili zao ambako ndiko adui amelenga, wanakuwa wanayang'ang'ania yale matatizo. Basi leo tunakwenda kupewa mwongozo wa kujua ni jinsi gani tuweze kumruhusu Mungu aweze kuingilia kati. Tutambue kwamba nguvu ya Mungu ni kuu kuliko nguvu ya aina yoyote, kuliko nguvu za mapepo, kuliko nguvu za mashetani, kuliko nguvu za wachawi, kuliko nguvu zinazotokana na mipango ya akili za kibinadamu, na kuliko nguvu zote tunazozijua au kuzisikia au zile ambazo hatuzijui. Mungu yeye yuko juu, yeye Mungu ni mkuu na uweza wake ni mkuu na nguvu yake ni kuu, mamlaka yake ni kuu na yuko juu ya vyote. Hakuna wa kumpinga wala kutangua maamuzi yake Mungu. Basi tumwendee yeye Mungu aliyetuleta hapa duniani kupitia jina la Yesu Kristo ili aweze kukupumzisha katika yale ambayo unahitaji Mungu akutetee, katika yale ambayo yamekuwa mzigo katikati ya maisha yako. Basi ninakusihi mwana wa Mungu, twende pamoja mbele za Mungu katika lile ambalo unahitaji Mungu alitatue, au katika yale ambayo unahitaji Mungu ayatatue. Nitakupa mwongozo uweze kufuatisha maneno haya kwa kumaanisha. E Mungu uliyesema kupitia mwanao Yesu Kristo, ukasema, njoni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo hii ninaleta kwako tatizo hili ambalo limekuwa mzigo kwangu, naomba ulitatue. Basi taja lile tatizo au matatizo yote yale ambayo unataka Mungu ayatatue, na utaje kwa kumaanisha. Alafu kisha sema amina. Nami naungana nawe kuomba kwa ajili yako, kumsihi Mungu ili atatue. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, umesikia ambayo mtoto wako ameyaleta kwako. Nami ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, umsikie mtoto wako katika yale anayoyahitaji, na ukamtetee na ukamtendee, ukauondoe huo mzigo kwake, ukampe wepesi. Ulitatue kwa njia ile ambayo unaijua wewe, e Mungu.
Njia ile ambayo inakupendeza, naye mtoto wako akaone wepesi, akaone amani na akaone furaha katika maisha yake. Tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo, amena. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Amini Mungu amekusikia na amini Mungu atatenda. Tulia mwana wa Mungu, usiendelee kutumia akili yako tena kutafuta suluhisho kwa lile ambalo umempa Mungu alitende. Tulia mpaka Mungu atakapokupa suluhisho yeye mwenyewe, kama nilivyosema, katika fikra zako au katika ufahamu wako, au atakapolitatua kupitia njia ile ambayo yeye Mungu anaijua. Utakapoliachilia kwa muda fulani, usilitafakari tafakari, utaona kile ambacho Mungu atakitenda kwako. Mungu akubariki na Mungu akutunze na Mungu akufanikishe na Mungu akupe kusimama imara katika imani hiyo na katika neno hilo ambalo umeliamini, ili akajithibitishe au akauthibitishe uweza wake yeye Mungu katikati ya maisha yako. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Karibu tena wakati mwingine na Mungu akubariki. Amena.